Bwana akubariki tena na Bwana akupe tena neema. La soreblare la cantereblos. Sikia nikwambie, nataka niseme kitu kimoya. Ore la sepraidelos manika sirablorekas. Sikia nikwambie, wakati wetu wa kupaa umefika. Wakati wetu wa kupaa, kuruka, kupepuka imefika. Sikia nikwambie, maandiko nasema wakati Bwana alipoingia kaburini, alienda kuvunja, alienda kuharibu kila misingi na kila kifo kyote kilichokuwa kikikamata wale wasiojiweza. La serias alienda kusema na udongo, alienda kusema na ile nguvu inayokuwa na uwezo ya kuharibu misingi na hatua ya imani ya mtu. Acha nikwambie, maandiko ikasema wakati Yesu alipokuwa ngali mdogo, huyu Herod alimtafuta Yesu akasema, mkimpata mimi nitamtukuza. Kisa kyake siyo kumtukuza, lakini kisa kyake ni kumuua, ndiyo kisa kyake. Lakini acha nikufunulie jambo moja. Wakati Yesu alipokomaa, alikuja na wakamleta kwa Pilato, Pilato akamtuma kwa Herode. Herode aliyekuwa akimtafuta kwa siku ile akamconfirm, akaitikia kuwa huyu ni mfalme wa wafalme kwa kumvalisha kanzu ya kifalme na soreblaide kashikamante. Nataka niseme kitu kimoya, acha nikwambie, sikia la sureblia de kusamante, hakuna misingi itakayobaki kwenye kaburi, kwa sababu Bwana ameondoka, ametoka toka kifo, kwa sababu Bwana ameweka ukombozi kwa ajili yetu. Ingawa maadui wakiinuka, ingawa vita vikawa, lakini havina misingi yoyote. Samueli wa kwanza sura yake ya 21 mstari wake wa 10 hadi 15, maandiko inasema hivi aoreblaide okay. Maandiko inasema Daudi alikimbizwa na Sauli la sureblia deho tamureblia tamari la kante. Maandiko inasema kwia tu makati alikimbizwa na Sauli, Daudi alijificha kwa nyumba ya maadui yake. Acha nikwambie, manyumba ya maadui yake ndiko alikokwenda kujificha, na maandiko inasema wakati walipompeleka wakasema, twende tukapigane vita na Daudi huyu hapa. Lakini maandiko ikasema mfalme Akishi akasema, nini mnaniambia huyu Daudi? Na Daudi wakati alipofika pale ajifanya kuwa kama mpumbavu. Acha watu wakuone wapumbavu, acha maadui yako wakuone kuwa hauenezi, acha wakutegee mitego, kwa sababu mitego wanaoitega ni ufufuko wa kile kilichokufa ndani ya maisha yako. Jua pale panapowekwa mtego ndipo palicho kitu kizima, na wewe usilale, lakini uibuke, ulamuke, kwa sababu sisi ni viota vinavyoota. Hata ukiweka mpaka lesurela, hakuna anayetambua nguvu ya mtoto wa Mungu wala kujua upako na neema. Katika kitabu cha Yohane sura yake ya 3 mstari wake wa 10 na mstari wake wa 8, maandiko nasema mzuri, asema yule anayekuwa na roho ya Mungu kule anakotoka hakujulikani na kule anakokwenda hakujulikani, na kile eko hawezi ukakitambua na ukakielewa, lakini anavuma pale anapotaka kuvuma na anafika pale anapotaka kufika, kwa sababu upepo unavuma mahali kule unakotoka kujulikani, kule unakokwenda kutambulikani. Na maisha ya mtu mwenye kuwa na kiroho ndivyo alivyo, ajulikani mahali atakapobarikiwa. Daudi alikala na alikula, aliishi kwa waadui, ambako Sauli alijua kwamba mimi ni Sauli, wakati nitampika vita huyu, akikimbia kule nao watampika, Daudi atashinda kuishi. Ole wako! Acha nikwambie, wale unaoenda kukusanyika nao kuseng'anya mtu na kumpiganisha mtu ni wale wale ndio hifadhi.
Ndiyo hifadhi ya ule mtu unaosengenya, na wale wale ndiyo nguvu yake. Acha nikwambie, pale unapomwangushia hapo hapo ndipo palipo uwezo, kwa maana imeandikwa, pale mtu alipofia ndipo Mungu atakapotoa nafsi yake. La cerebla idekosh. Na ndio kwa maana maandiko yalisema, ukiua nyama chinja damu yake uimwange chini ya udongo, na pale pale nitakuta nafsi ya ule mtu. Acha nikwambie, wewe utakanyanga mahali unasema hapa hapana kitu, lakini nafsi ya mtu iko pale. Pale ulipomwangushia ndipo atakapoamka. Daudi alikulakula midomo, akamwanga mate kwenye ndevu na akajionyesha kuwa haenezi, lakini mfalme akasema, mimi nakosa na vitu vya wazimu. Wale unaoenda na kupigana nao, wale unaenda kugusana nao, wale unaoenda kukutana nao, wao watakuambia huku nakotoka na kule unakokwenda, lakini utaanguka, kwa sababu yule anayekuwa mmoja katika kitabu cha Maikarabliade cha Yeremia, Yeremia anasema Yeremia sura ya kwanza Maikatu mstari wake wa 19, maandiko nasema wao hawatakuweza kwa sababu sio shauri langu. Maandiko nasema katika kitabu cha Yeremia, huyu Gedalia alikuwa ni mtu ambaye ni jamadari, lakini Ismael alimtafuta juu chini, kumsogelea, kujua idea yake, kujua akili yake, kujua mipango yake. Kuna mtu anayekuja kuchimba ndoa yako na kuitaka iishi gisi yeye anavyotaka, sivyo gisi mnavyotaka wewe na mume. Ule ni kifo anayekuja, lakini atambue, ingawa kifo kiko, lakini kuna mmoja anayekwenda kushinda kifo. Kuna mmoja anayeenda kwenda kuibuka na ndoa iliyowekwa chini ya udongo na maisha iliyowekwa chini ya udongo na misemo ile waliokanyanga. Acha nikwambie, sisi watoto wa Mungu hatupandii pale unapowazia, lakini tunapandia pale hautupii akili. Pamaidakuse madui yetu ndiyo pakupandia. Pale utatukana na ndio pale tutapandia, pale utatuia ndo pale tutalamkia, pale utatuzarau ndo pale tutanyanyuliwa. Kurabaidelimasimanta, nasema na we, kilichokufa hakijakufa bado, kilichoharibika hakijaribika bado, kwa sababu mtetezi gisi alivyokuumba sivyo gisi ulivyo, gisi anavyokujua sivyo gisi ulivyo, lakini sharti chochote kifufuke. Maandiko nasema juu ya msalaba akasema imekwisha, udongo litetemeka. Wakati ulipotetemeka, watakatifu walitoka wafu, walifunguliwa kule walikofungwa. Sikia nikwambie, wakati huu beba na imani, beba na hatua. Wewe ni Daudi uliosukumwa na Sauli, uliotupwa na Sauli, lakini ukajikuta unaingia tena mumikono ya wale tena Wafilisti, watu ambao wanatakiwa wakuue na wakuharibu, lakini batakuhifadhi na watasema hatutaenda nawe kwenye vita, we bakia tu hapa unachunga, ingawa we ni jamadari, ingawa unajua kupigana vita, lakini bakia tu. Acha nikwambie, ni mahadui tu ndio watakaopigania vita yako, ni maadui yako tu ndio watakao kupigania vita yako. Usitikisike, usitikisike. Mimi sitikisiki, hata kama adui hakuja nichimbe, mimi shichimbwaki, kwa sababu ukitaka kunichimba kwanza mimi, anza kumchimba Mungu. Ukimumaliza kamata mchimbe Yesu, ukimumaliza kisha unitafute na mimi utanipata hapo. Sivyo utaanza kwanza na malaika, hapo itakupa kazi kwa kusema uende ukaguse vitu vyote, itakupa kazi mno. Nakwambia hauko wateketeke, hauko wa kuchezea. We hauna mtu wa kuchezea, we hauna mtu wa kukanyangwa, we hauna mtu wa kuaibika, hauna mtu wa kuharibika. Acha nikwambie, mateso yako ni majibu ya maombi ya watu wengine, lakini furaha yako itakuwa ni kilio cha watu wengine. Maombi yako wakati napotimia, wengine itakuwa ni vilio, lakini mateso yako, machozi yako ni majibu ya maombi ya watu wengine, ni furaha ya watu wengine. Lakini sikia nikwambie, ole wako unayekuwa na adui, unayekuwa adui wa mtu, kwa sababu Bwana anatoka Kwenye wafu, na wakati anapotoka kumekwisha na hakuna atakayemgusa. Wakati maisha yako inapotoka kwenye kaburi, kumekwisha. Hakuna yule atakayeigusa, hakuna yule atakayeikamata, hakuna yule atakayeiua tena, kwa sababu amesema, nimefufuka, hamustahili kugusa tena mwili yangu, kwa maana sipo tena kama nini. Koriplaide losimante relakanti la masereblas ikatoreplaidekos, auko tena kile ulikuwa. Na maandiko amesema utukufu wa nyumba ya kwanza, lakini utakuwa chini. Utukufu wa nyumba ya pili utakuwa juu zaidi. Maisha iliyokufa zamani, kwa maana leo ikafufuka, hitobaki kama ya zamani, itoishi kama gisi ulivyokuwa, utaikaa kama vile gisi ulivyokuwa. Sikia nikwambie, endelea kujificha, acha madui wakusemee, acha madui wakupiganishe, acha vita vyamke, acha silaha ilamuke, lakini utapigana kwa msemo tu kwamba maadui leo macho yenu ifungwe, na pale pale macho itafungwa. Wao waliokuja na mipanga, waliokuja wakisengenya, waliokuja wakipanga lolote, lakini hawatamiangusha. Lesakuta praidelos irepaidi kamantereplore bliadeka. Usitetemeke wala usiwe na hoga, kwa maana aliyetufia ni Bwana wa majeshi. Sitetemekaki, kwa sababu aliyeniita sio mtu, aliyeniita sio taifa yoyote, aliyeniita ni yule aliyefanya vyote vikue, akataka nikuwe, kwa maana kile mimi niko yeye anakitaka, kile unaishi yeye anakipanga, kile unakula yeye anakileta, kile unawaza yeye anakusaidia kukupeleka na kukuingiza katika mahali pale. Hata kama maji yalikuwa machungu, wewe ni chumvi ambao pale pale utajiweka utamu na vitu vyote vitakolea. Kama giza iko, wewe ni mwangaza. Ukisema neno, taa inawaka kwa nguvu na kwa waida kasimarablia kosimanta mariblea kurebaidelekan ilesukamanta. Imekwisha, imekwisha, imekwisha. Wakati anapofufuka, maadui yako watajikuta wameshajitundika wenyewe, wameshajitundika wenyewe. Mchawi wote aliyesimama mbele yako hana uwezo yoyote. Acha manabii wa uongo wakusogelee, hawana kazi tena, wamekwisha. Isaya amesema, nimekata kichwa cha mkubwa, kiongozi mkubwa, na nimekata mkia wa nyoka ambao ni nabii wa uongo na kiongozi. Hao wote wamekufa, hawana uwezo tena, hawana uwezo tena. Lo samareblia temurelaka ni makanta brudele kantereblos. Piga kikelekele kwa shangwe, piga kikelekele kwa shangwe. Umetoka toka wafu, umetoka toka wafu. Kilichofungwa hakiko tena kifungo, kilichoaibika hautaibika tena, kilichoharibika hakitaharibika tena, kwa sababu yule ambaye tumemshika kwa ribaidelos, hata kama kituvunja kama Yakobo, lakini uzima upo. Hata kwa jina tu wengine watasikia jina, ingawa hawatakula kile Mungu atakufanya, ingawa hawataona kile Mungu atakufanya, lakini kwa jina tu ile unayo watashuhudia kuna jina linalosikilika, lakini watasema atukuziwe, kwa sababu Mungu wao anatenda makubwa. La soreblaide kereblos sikamante praidelos sikamandereblos. Sikia nikwambie, anayekupa baraka na anayekupa amani na ushindi ni yeye peke yake. Anayeleta mwaminifu, anayeleta mpotevu, anayeleta chochote ni yeye peke yake. Anajua wakati. Njia au safari ya imani ni njia ambayo isiyokuwa na mpaka, isiyokuwa na mpaka na kizuizi chochote. Utakutana na kisiki kitapita, utakutana na vikwazo vitaenda. Ole wako ukiwa kikwazo kwenye njia yangu, kwa sababu Bwana mkufufuka, wewe ni kifo chako, wewe ni kutundikwa kwako. La sapaideleboshikamanta ikeprodelosikamante pradelos ikapradeka. Usimone Elisha wakati unapomwendea na mikuki na mishale kwamba amioni, kwamba ana uwezo wa kufunga macho yenu, ila anakuwa kimya. La siadekos ukarebaidelos Leo natangaza kwenye nyumba yako, natangaza kwa watoto yako, hautabakia mtumwa tena, hautabakia mfungwa tena, hautabakia mtu wa kulia tena, hautabakia mtu wa kuomboleza tena, hautabakia mtu tena wa kunung'unika tena, hautabakia tena mtu wa kuzaraulika tena, kwa maana uko mfungwa tena. Liadu relakute praide la kante rekante leboshika brade lesikarabayekerebosha ikeria samandereblos ikatore praide kereblaide kushamaya. Il est vivant makature playa car il a masikantalaboshitaya ikato pradeka. Ce qu'il a fait, il a fait des choses extraordinaires, ce qui n'a jamais se fait dans ce monde. La tour plaide ke mandiados ika praide losikamante de floria apaide kashimante praide lebosh arekanti la masende reblos ke adaku samanta da plaideko ribai de le cante reblia turamatse kereblos. Je bénis tout le monde, je bénis tout le monde dans le nom puissant de Jésus. Ça, ce sont des paroles des prophètes. Maikata plaideka ramante libosh, car la Bible nous dit, nous sommes édifiés. O rebai de leka sikamante pradeka uka praide lo sikamante prodeka, tunajengwa na kufarijiwa. Lika paide lekon diatama sekereblos kaidekos kaide kushikamante kwa neema unabii na ikoideka na mitume, kwa uwezo wa jina la Yesu tunatangaza mufarijike, mubarikiwe, mufunguliwe, musiwe wafungwa tena, musilie tena na msiomboleze tena, kwa maana mko tena ndani ya kaburi, hamko tena wafungwa, hamko tena watumwa, hamko tena wakulia, hamko tena wakuomboleza. La sekantu mfungwa akitoka mkifungo na yule aliyemfunga anampaka heshima. Wewe ulikuwa mfungwa na yule aliyekufunga atakupa heshima. Ndio kwa maana tunasema kwa jina la Yesu, mapepo ilikuwa ikitufunga inaanza mbio. Shetani alikuwa akiwatuma, anasema mumwache. Watatangaza na kusema kama yule mwanamke aliyesema hawa ni watumishi wa Mungu. Acha wakulandie, acha wakudharau, acha wafanye lolote, acha wapigane nawe, acha wafanye lolote, kwa maana Mungu hasika turelas eko nafanya kazi juu yako na eko natenda makubwa. Kikubwa nitakwambia wewe, usijibebe kwa vita, usisimame kwa kupigana, kuwa kama Daudi. Soma hiyo historia, itakupatia habari njema katika kitabu cha Samueli wa kwanza sura yake ya 21 mstari wake wa 10 hadi 15. Samuel, Premier Samuel chapitre 21 verset 10 jusqu'à 15 itakuambia alijishusha, alijificha, alijionyesha kuwa wabure, alijionyesha kuwa mwenda wazimu, alijionyesha kuwa astahili, alijionyesha kuwa hamokeria, lakini Bwana wa majeshi Luka Mareblea alifanya makubwa na alimtendea, alimuficha hapo hapo na alimupa heshima hapo hapo. Kaidole kanimande, heshima ikurudilie, heshima ionekane. Magonjwa yanayoteseka nayo miaka kwa misemo hii inamasike. Natangaza matunzo, natangaza ulinzi na ukingo kwenye maisha yako na mali yako yote. Hakuna atakayekuzuru, hata kama mizigo ikisimama, hata kama vita ikionekana, hata kama utumwa ukionekana, usitikisike, kwa maana Warriors, maandiko nasema tufuate waliotutangulia. Waliotutangulia wameshinda vita, kwa nini sisi tushinde? Hakuna kitakachotushinda, kwa maana maandiko yameandikwa, mumeshinda yote, kwa maana yule anayekuwa ndani mwetu ni mkubwa kuzidi anayekuwa juu ya hii dunia. Sema msemo moja na Bwana akubariki. Na soreblaidekos, kwa jina la Yesu, soyez bénis, laikerios kapaideleka aikerios. Amen.